Wewe uliyeko mbali na wewe uliye jirani. Kwa hiyo uliye na Biblia, chukua Biblia yako, twende kwenye neno la uzima saa na majira haya. Fungua ile Waefeso 2, tasoma mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 16. Waefeso sura ya 2 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kwa moja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba. Haleluya! Sijasikia kigeregere na makofi kwa Yesu aliye hai. Jumbe wangu jioni ya leo, Yesu anaondoa uadui kati ya mwanadamu na Mungu, kisha anatupatanisha naye. Yesu anaondoa uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Kishaondoa uadui, anampatanisha mwanadamu na nani? Na Mungu. Haleluya! Najua unaelewa umeumbwa na Mungu, na hata ukiulizwa umeumbwa na Mungu, lakini bado nafsi ya mwanadamu ina uadui na yule aliyemuumba, iko kinyume naye. Kuna ukuta umemtenga mwanadamu katika roho na Mungu muumbaji, na huo ukuta hauwezi kuondolewa kati ya mwanadamu na Mungu mpaka aingie mwanaume mmoja anayeitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anaingia kubomoa ule ukuta ili mwanadamu arejee kwa Mungu katika roho. Wanadamu wote chini ya mbingu wana uadui na Mungu mpaka aingie huyu mwanaume moyoni. Ndio maana hata akiambiwa mtu acha uchawi, mambo gani wanaoniambia haya? Niache uchawi kabisa, acha uongo, niache uongo. Yaani ni wa Mungu ili afanye mambo ya shetani. Na anapoambiwa Mungu amesema acha haya, anachukia na hataki. Maanake tayari mwanadamu ana uadui na nani? Na Mungu. Anafanya mambo ambayo sio ya Mungu aliyemuumba. Anayapenda mambo ambayo sio ya yule aliyemuumba, ila anaelewa nafsi ni ya Mungu na hii roho ni ya Mungu. Sasa muulize, hayo unayoyafanya ni ya Mungu? Kwa shetani alichokifanya, ameweka ukuta, ameweka kiambaza mwanadamu awe na uadui na muumbaji, ila kwenye dini anaenda kusali. Hii ni roho ya mwanadamu ina uadui na mwenye roho. Kanisani anaenda tena anasema cha kutumaini sina. Huyo huyo ni mwongo. Mambo anayofanya si ya Mungu, mambo aliyoweka moyoni si ya Mungu, mambo anayopenda si ya Mungu, ila kuimba anatamka Yesu na mdomo anasema Mungu ni mwema. Kuna mmoja nilikuwa namshinda, yaani Mungu ni mwema, mimi nimwache Mungu niende wapi sasa? Maana hata pumzi amenipa mwenyewe. Hapo hapo tena anasema uongo. Ila mdomo anasema nimwache Mungu niende. Huyu mwanadamu ana uadui na Mungu. Faraja mdomoni haitakuokoa mwanadamu, hata ukiwa mzee wa kanisa, Hata ukiwa mhubiri, ikiwa nafsi yako ina uadui na yule aliyeumba, wala hauwezi ukawa salama. Yukario aliacha enzi na mbingu, akaenda msalabani, akagongomekwa msalaba ili aondoe uadui kati ya mwanadamu na Mungu, atupatanishe tuwe na amani na Baba wa Roho. Unasamehe toka moyoni, haushikilii mabaya akiingia huyu moyoni. Hawezi kutenda jambo kinyume na Mungu, maana una amani naye, unaishi naye, unapendezwa na yale anayotaka Mungu. Wewe ukoje mwanadamu? Ni shahidi moyoni na moyo wako unakushuhudia. Mungu anayotaka uyafanye unayapenda wewe. Hata kama mtu amemkosea mtu asema nimsamehe, sitamsamehe huyo milele. Unadhani hata milele anaijua? Wewe mwenyewe pumzi imeshikiliwa tu hiyo. Milele upi? Hata kesho hujui kwamba utaamka. Aliniuzi mno. Tena mimi na yeye hamna kuongea mpaka milele. Anaona anaongea cha maana kwa ila na dini anayo. Mpaka lini mwanadamu ana maisha hayo? Anasema siyesamehe naye hatasamehewa. Kija kwake leo hataondoa uadui uliokutenga na Baba wa Roho. Ndiyo kazi ya mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu anabomoa kiambaza na ukuta uliokutenga na Mungu aliyekuumba. Ona hata mambo unayowaza ni ya nani mwanadamu? Mambo unayopenda, anafanya mambo yasiyofaa. Tutoto sita na wanaume sita. Tunapenda hayo. Kila katoto kana baba yake. Mwili wako wenyewe unajianika kama maudaga. Ndio Mungu anayetaka hayo kweli. Na dini unayo. Anavunjisha mji huko huko kwenye dini na nyimbo zote za roho anaimba. Wakati Mungu amesema anachukia kufanyeje? Kuachana. Huyu mtu ana uadui na Mungu. Nafsi yake ina uadui na Muumbaji. Ndio maana anafanya mambo kinyume na Mungu, na hauwezi bila yeye kuingia mwenye kazi hiyo. Paka ingie mwanaume mmoja aliyeacha enzi na mbingu ndani ya moyo wako, aondoe uadui uliokutenga na Baba wa Roho, arejeshe amani, maana yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye salama ya nafsi za wanadamu. Salama sio dini ulionayo, salama sio dini mpendwa. Watu kwenye dini na Bwana asifiwe, yeye anaona kama yuko salama, anapewa na Bwana asifiwe, anaimba na kuimba praise team. Hiyo sio salama ya nafsi yako. Hata kama una pesa umeiba na kufanya ufisadi, sio usalama wa nafsi yako. Ukiondoka utaondoka na hizo hela. Nunua masamtela, wekeza sana, jenga magorofa na wekeza, lakini hayo sio usalama wa nafsi. Hata siku ukiondoka hauondoki nayo. Amesema mwanadamu alikuja bila kitu, hataondoka bila kitu. Ikasema nafsi lao ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aingie ndani ya moyo wako, abomoe kiambaza kisha kutenga na Baba wa Roho, uwe salama. Salama sio pesa. Wengine akipata hata nafasi asema namshukuru Mungu, na kwenye dini anamshukuru na Mungu huko anaiba, anafanya ufisadi na anakuwa na maono, anasema nina ndoto za uzeeni, ili nikifika uzeeni nisihangaike, pensheni nisishughulikie kwamba nisumbue, niwe nimeshawekeza. Uzeeni wenyewe uzee sio wako, hata kesho sio yako mwanadamu. Na shetani kwa sababu ameweka ukuta mwanadamu na Mungu hawezi kafikiria kwamba nikiondoka hapa nitaenda wapi. Hayo hana, anawaza yeye hapa hapa. Sikia anasemeje wa Efeso, anasema duniani hamna Mungu. Yeyote aliyekaa duniani amefarakana na Mungu na hana Mungu. Hayo unayowaza ni ya hapa, na huwezi kuwa na Mungu na hayo. Anawaza mambo ya uzeeni, ni kana kwamba hata miaka ni yake na siku za kukaa na miezi ni yake. Ndivyo shetani anavyopumbaza ufahamu mwanadamu asielewe kama amefugwa, ajione kama anajiamulia. Mbona wapo wadogo kuliko wao wamekufa? Walijua watakufa kabla. Wewe kuwepo leo ndio mjanja kuliko wale. Ni neema ya Mungu ameachilia uzima huo. Yamkini waweza kutubu, yamkini waweza kufunguliwa fahamu, ukajua umefugwa. Mwanadamu amefugwa chini ya jua, wala hajui ni lini ataondoka, wala hatujui siku gani anakuja mwenye mbingu, anga na dunia yote.
Lazima ukubali leo kumgeukia Kristo awe Bwana na Mwokozi ndani ya moyo wako. Ondoe uadui wa kutenga na Muumbaji. Akiingia huyu mwanaume unakuwa salama salimini Bwana. Hatuna maono ya uzeeni, hatuna ndoto za uzeeni, tunakuwa na maono ya kumwona Baba milele, tukaishi naye. Tunakuwa na tumaini la kuishi na Baba wa roho milele. Kwake yako maisha ya roho milele, maisha ya miaka isiyohesabika. Unajua, akiingia Yesu moyoni akaondoa uadui uliokutenga na Mungu, ufahamu unaanza kurudi kwa Mungu na kuelewa Mungu anataka nini kwako. Kama hajaingia Yesu, wewe ni ya hapa hapa, nafsi inawaza mambo ya hapa, roho ya mwanadamu natembea na hapa tu, na haya hawezi kaondoa dhambi, hawezi kufanya nafsi yako iwe na Mungu, yana kuiba na kupotosha. Ndio maana unaenda kuiba kama unawekeza hapa, hujawa mwenyeji, unapita mwanadamu ni kama majani yanavyochanua na kunyauka. Ulikuwa binti, mashavu yako yameiva kama nyanya. Angalia umri wangu, mishipa inaanza kuonekana, nyama inakataa yenyewe, haing'ai, inaenda inakataa. Ndio naenda hivyo, ndio ishara hizo. Na kichwani nywele zinaanza kubadilika, hatuweke piko, bado umebadilika. Jidanganye, mwanadamu anapita. Geuka leo kwa Baba wa roho, geuka leo kwa Baba Muumbaji, usio na uadui na yule aliyekuumba, atupae pumzi na uhai. Kwake tunaishi, kwake tunakwenda, tunatoa hewa chafu na kuvuta safi, magala nayo Baba wa roho. Rejea mama leo, rejea binti leo, rejea kijana leo, naitwa rejea binti leo. Yuko Kristo aliye hai, alienda msalabani akasema amekwisha, ili mwanadamu aokolewe atoke kwenye uadui uliomtenga na Muumbaji. Hata tunavyohubiri Injili wanaichukia Injili. Injili kani ya hivi? Huyu ana uadui na Mungu, matendo yake yako kinyume na Mungu. Hapa ameacha ugango, nadanganya watu, anachukia. Wananisema lazima usemwe, maana unafanya mambo kinyume na Muumbaji. Acha uchawi, utaloga mpaka lini? Mbona mashavu yameteremka? Uchawi una kikomo, utaloga milele. Mwanadamu ni kitambo unatoweka. Wewe fikiria mtu saa hizo na miaka 50, 40, 35, wengine 30, wengine hapa 20 na ngapi hivi. Ukikaa mwenyewe unajua una miaka tena mingine kama hayo ulionayo, unaweza ukajihesabia. Si unaona tunavyoishi kwa neema? Yaani hata kama mtu ana miaka 25 anaweza kusema mimi mbele tena na miaka mingine 25, sio yako. Yaani mimi kufikia hapa miaka 40 na kitu nasema asante Yesu, hii ni neema. Maana Mungu amependa nifika hapa. Siwezi kusema na miaka mingine 40 na kitu mbele, sio yangu. Yukaria ilo yeye ni salama nafsi ya mwanadamu. Geuka mama leo, rejea kwa Muumbaji kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia moyoni anaondoa uadui uliokutenga na Baba wa roho. Unakuwa na amani na Mungu, unafanya mambo ya Mungu kwa amani. Amesema kusamehe, unakubali kusamehe. Acha mahawala. Akiingia Yesu mahawala utawachukia. Saa hizi unachukia kuacha mahawala. Hata ukiulizwa na mke wako, kwa nini hawala? Unao matano tena, sio mmoja. Umekosa makaswende we, makasonono na ukimwi umekosa. Ana mahawala watano na mke ndani. Hata hela zitakaa huyu kweli? Zinaingia kwenye mifuko iliyotoboka. Wanakutikisa kila leo na madawa kwenye chupa. Uko wapi? Na akijua mwisho wa mwezi ndio basi. Wanasaka waume ambao wanafanya kazi, wengine mpaka anaenda na kukopa mkopo akamhonge hawala, maana ameshamtengeneza akili, zimefuse akili zote amezikoroga. Takoroga hivyo mpaka lini? Unaenda kazini wewe, alafu lingine ndio akupokea tu, ninadaka kama golikipa kwenye nani. Inatosha, umeibiwa, rejea. Inatosha baba, rejea ulee watoto na mke wako. Mpaka lini hayo maisha? Akifika nyumbani kufyonza bila kosa, umeshachukuliwa. Unafyonza nini? Anaona kama kibatari yule. Yule ameoga na madawa, ninaanza kumbembeleza, yani unang'aa. Unajua yani huzeeki. Yanavyojua kupamba machuna ulete yale.
Anapamba mama mtu anampangusa pangusa. Yaani sasa kwenye ndevu baba. Umeacha. Toka leo yuko Yesu aliye hai. Aweza kukubadilisha Bwana. Ukija kwake utachukia mawala. Hapana uchawi wala uganga juu yako Baba. Juu ya Israeli yako matendo makuu ya Mungu. Baba, hautawekwa kwenye chupa Bwana. Akiingia Yesu hatulogeki kwake. Ataenda kwa waganga na waganga kutikisa utikisiki. Yuko mwanaume mganga wa waganga, mfalme wa wafalme aliyesema na iwe anga na ikawa. Akiingia ndani ya moyo wako hakuna kurogeka. Wengine hata kwenye chakula, mume wa watu huko kazini akienda kwa chakula anaanza kuunga dawa amuone mzuri yeye. Harogeki aliye na Yesu. Topu manyota aliye hai anakula wali, hamna kurogwa. Dawa zinakuwa fake, hazifanyi kazi. Kwa nini? Yuko Mwokozi moyoni, yuko salama moyoni, yuko amani ya nafsi moyoni, yuko mlinzi moyoni, yuko Alfa na Omega moyoni. Kwake tunakuwa salama roho na mwili, maana hapana uchawi wala uganga. Kwa Israeli ni matendo makuu ya Mungu aliye hai. Alienda msalabani, mimi na wewe tuokolewe. Alienda msalabani, mimi na wewe ondolee uadui uliotutenga na Mungu muumbaji. Uache umalaya, uache uchawi, uache uganga kutembea na mahirizi na mavalio yako ya meusi na mekundu, kupeperuka na nyungo usiku. Uache hayo. Anaambiwa pendo la Mungu anachukia tena. Utaloga mpaka lini? Hata watu wakinunua sukari na unga, yeye ni kuvuta unga wa wengine. Yeye hauishagi wa kwake, ana madawa. Na ndio maana akiambiwa hivyo, wapi wamenishika wapi? Una uadui na Mungu, si unaloga kweli? Unachukua na mchele wa wengine. Mpaka lini hayo maisha na dini unafanya hayo? Geuka mwanadamu, njoo na hayo madawa tuchome moto. Mbona unatenda hiana machoni pa Mungu aliye hai? Macho yake yanaangalia mpaka mawazo ya mwanadamu dunia nzima. Hakuna aliyefichika kwake. Kwa wanadamu unaweza kusema naroga wapi? Mimi sirogaji, nitakushtaki kwa mwenyekiti wa kitongoji. Unajua sana wewe mashitaka. Namshtaki, amenishika uchawi na nini? Yupo ambaye hashtakiwi. Na anakuona na utaripoti na furushi hilo. Kila mwanadamu atenda na furushi lake. Heri ungetubu leo. Heri ungegeuka leo. Karejea kwa Baba wao. Kosa uovu ulionao. Uondolee uadui uliokutenga na Muumbaji. Yeye ni Alfa na Omega, ni Mungu Muumbaji, ni Baba wa roho. Akiingia moyoni mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Kwake tunakuwa salama. Hata ingekuwa binti, akiingia Yesu moyoni anakuwa salama. Hataongozi tongozi, siki siki, dada, binti, kwisha. Nampenda Yesu, anaweza kuniambia nini? Wote vijana wanaangalia kichomo mle ndani. Kwamba huyu ana Mungu huyu. Hana Mungu, naona ninang'ata majani. Jennifer, yes, si mrembo wewe. Nini? Ni malaya hili. Anaanza kumsemesha. Anajua hili malaya. Simama basi anti, binti. Habari yako. Habari yake ya nini? Malaya wako. Siwezi yenyewe hata kiuno hujui. Ni kusemesha wanafunzi tena. Kuharibu wanafunzi. Na wanafunzi watu wenyewe kama tuna mapembe. Na dini tunato. Sikalajua akatapata mimba, kamefundisha elimu. Angalia ndoto zako. Epuka mimba za utotoni. Si ndio mafundisho ulionayo? Hakuna Mungu huko. Unaangamia mwanadamu. Heri ungerudi kwa Muumbaji aliye hai. Yeye ndiye salama, yeye ndiye amani. Bwana anakata kiu ya umalaya. Binti utasoma shule, kiu imekatwa. Sio na haya kusema epuka. Mpaka watoto wana mavitabu wanasoma siku zao, ni mambo ya ajabu. Mpaka na vijiti wanaweka. Niambie unaenda wapi? Atafika wapi huyu binti? Dhambi ni mauti, dhambi ni kifo. Kwanza inapunguza maisha ya kuishi mwanadamu dhambi, na ndio maana inaleta magonjwa, inakosesha kinga mwilini, anapitiwa mpaka na mababa yenye vitambi. Alafu hicho danganya ni simu zile za kupangusa. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu?
Geuka kwa Baba wa Roho. Hiyo ndio salama yako binti. Yuko Yesu leo, akiingia moyoni unakuwa salama Bwana. Utasumbuliwa na vuta bangi. Leo utavuta bangi mpaka lini? Anahangaika kutafuta hela. Kama nakimbiza dada atabeba watu jasho mpaka ananuka mpaka jioni, alafu yeye anaisha kuhonga kabinti. Mpaka lini hayo maisha? Na shetani anatesa watu, angalii vyeo wala elimu. Kila moja section aliyopo anaanza naye hapo hapo. Waangalia hata walevi wamewekea grade na wazinzi grade, hata waongo hivyo hivyo na wachawi hivyo hivyo. Kila dhambi ameiweka kwenye grade. Hata mzinzi anataka zini, hata naye zini 500, hata anakopa. Wanakopana, nitakulipa wiki ijayo, sijapata kibarua cha kuchimba shimo la choo. Ni tabu. Dhambi ni ile ile. Nao haendi tagesti, ni kwenye majani na miba. Uzinzi ni ule ule. Anakuta grade nyingine ya pili, waendesha bodaboda na daladala na nini, wenyewe wanachotumia 500, 5,000, 2,000, wanamalizana 2,000. Uzinzi ni ule ule. Wengine ndio wafanyakazi wanakopa na hela na mshahara unaendeshwa na kimada kwake, hata hamna matumizi. Uzinzi ni ule ule. Na dini nayo bado una uadui na Mungu, wala hujawa salama wanadamu. Geuka leo, yuko Yesu aliye hai, aliyeangikwa mtini, akasema imekwisha, mwanadamu aokolewe, aondolewe kwenye kiambaza kisha mtenga na Baba wa Roho. Tunarejeshwa kwa Baba kwa njia ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia moyoni anakugeuza fika na fahamu. So wewe unataja Yesu huku mzinzi, unataja Yesu huku mlevi, unavuta na sigareti, Yesu ni Bwana. Wewe ni Bwana kweli kwako? Na saa hizi ndio usiseme ulokole ndio yani, na mimi nimeokoka. Amevunjisha na mji tena sio mmoja. Najua Bwana ni mwema, na wana sentensi wanazojua niwekwe huru, wala sio salama hiyo. Salama ni kukaa ndani ya mwana wa Mungu aliye hai, salama ya nafsi ya mwanadamu. Huko yako maisha ya milele, huko iko amani ya milele. Geuka leo mwanadamu, geuka, rejea kwa Baba wa Roho. Utaloga milele wewe, utadanganya watu milele. Anatwanga majivu, anachanganya na mavi ya njiwa, hii ni dawa ya nini nini. Na anatoa na hela mtu, anadanganya wanadamu, kuweka chini ya himaya ya ufalme wa uganga na uchawi. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Geuka mtu wa Mungu leo. Bwana kupe neema, ufunguliwe fahamu. Yesu mwana wa Mungu ajitoa mwenyewe. Anasema zamani watu wa mataifa walikuwa ni watu ambao hawajatahiriwa, wasiomjua Mungu, maana walikuwa duniani na duniani hamna Mungu wala hamna Kristo. Ukitembea na mambo kinyume na neno la Mungu, huko hamna Mungu, na huwezi kutoka kwenye dhambi, wala huwezi kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Kwa nini? Hayo yote tunayoambiwa duniani hayana kazi kumwondoa mwanadamu kwenye dhambi, wala hayana kazi ya kumfanya mwanadamu nafsi yake patane na Mungu. Hayana kazi. Ndio maana pewa hayo naelekezo unayafuata, na dhambi unaendelea nazo. Uongo unao, ulevi unalewa, uzinzi unazini, maana unayopewa ni ya dunia, unayoelekezwa hayana uzima. Yuko mwenye uzima ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aingie ndani ya moyo wako. Yeye ndio salama Bwana, anaondoa uadui, anaondoa viambazi, anaondoa kuta ndani ya moyo na nafsi zilizowekwa na Ibilisi. Mwanadamu anakuwa na amani na Mungu, yaani anasikia kutekeleza neno la Mungu, amani moyoni. Mwambie kama hana Yesu moyoni, hata ukimwambia msamehe ndugu yako, hamna, haiwezekani. Kwa nini msamehe? Tena anatoa na machozi yeye mwenyewe, anaanza kulia yaliyochukizwa. Uone uadui uliomo mle ndani, nguvu iliyowekwa, akatae Mungu alichosema, alafu anatekeleza mambo ya shetani. Haiwezekani kumsamehe. Ni ndugu yako huyo, msamehe, achilie na wewe usamehewe. Amesema atasamehe wale wanaosamehe. Usiposamehe na utasamehe, acha muelekeze neno, hataki. Kuna mmoja nilikuwa naongea naye ni juzi juzi kati hiyo, hamna, nenda kumshtaki mchungaji, amenifanya hivi na hivi. Sasa hapana, usiishi kwa mashtaka.
Msamehe ndugu yako. Haya mambo ya kukaa yanaongelewa tu vizuri, yanaishi kwa amani. Hata mimi mwenyewe tukienda hata na wewe na mwingine tukawa watatu, yanaisha. Huyu ni ndugu yako tu, ni jambo hamna ndani. Mna uadui kwenda kutekeleza Mungu aliyotuagiza, hayamuhusu. Shetani ameweka ukuta, anataka mwanadamu kila siku atekeleze mambo yake. Pepo za hasira zifanye kazi kwa mwanadamu, pepo za uzinzi zifanye kazi kwa mwanadamu, pepo za uongo zifanye kazi. Shetani ndio kazi yake, hataki kabisa mwanadamu atoke. Na ndio maana mwanadamu akifikiria mwenyewe anataka niache kabisa, niache, hawezi akaacha. Hata akijua kuna magonjwa kama niache uzinzi mwenyewe hawezi, maana shetani anadhibiti ile roho ya mwanadamu iendelee kuwa na uadui na mwenye roho, ifanye mambo kinyume. Jawabu liko leo, aliyeshinda kifo na mauti, siku ya tatu alitoka kaburini, yu hai milele. Hautaweza kwa akili baba, hautaweza mama kwa akili, utanuna hata siku tano ndani hamuongei. Hautaweza, hizo pepo za hasira huwezi kushinda. Mama na Nguvu hiyo ndani inakutenga usiwe na msamaha, usiachilie, ushikilie mabaya, uhesabu makosa. Salama lazima ukubali huo moyo aingie mfalme. Bwana umbaye mioyo, akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu anaondoa hivyo viambaza Bwana, anabomoa hizo kuta, anang'oa mapepo, anabomoa nguvu za giza, anampatanisha mwanadamu na Mungu. Nasikia kusamehe moyoni. Wewe ukoje mama? Kwenye ndoa mnaishi kama kituo cha polisi, si wewe? Ila na dini unayo, na kusali unasali. Wengine wanasali leo, wengine kesho, na Biblia kubwa wamebeba, wengine Jumapili, lakini humo ndani kama kituo cha polisi, na hajawahi kusamehe. Na ukienda kwenye dini, Baba yetu utusamehe kama tunavyosamehe, anaimba kama anaimba katuni. Anachokiishi ni kingine na anachosema. Huwezi kumwona Mungu hivyo. Ni mfalme, ni Mungu muumbaji, hana maigizo. Ndio maana alimtoa Yesu ili alete wokovu piwa ndani ya mioyo ya wanadamu, iondolewe nguvu ya uadui ndani ya mioyo wanadamu. Turejee kwa Baba wa Roho, tukatende yaliyo ya Baba, tukawaze yaliyo ya Baba, tukaongea yaliyo ya Baba. Alimtuma Kristo kwa hilo kusudi. Wewe moyoni umeweka nini? Unayotenda ni ya nani? Unayoongea ni ya nani? Hata wewe moyoni utakuwa unajiuliza, una uadui na Mungu au una amani naye? Hata uwe mbali unasikia wewe mwenyewe, unaelewa unayoyafanya. Una mke na hawalo naye, wewe si una uadui na Mungu hapo? Hata moyo ukiuliza moyo, hivi mimi hivi na uadui na Mungu au una amani naye? Moyo unakwambia una uadui, tena wewe huendi mbinguni na hutamuona Mungu milele. Na haya ndugu zangu, matendo ya mtu anayofanya yana hukumu ndani ya moyo. Bwana kusaidie leo. Toka kwenye hayo unayoendea, toka kwenye jehanamu ya moto, toka mwanadamu kwenye ghadhabu ya Mungu, rejea kwa Muumbaji leo. Geuka, acha uovu ulio nao. Una mapepo ya utaamuzi mle ndani, unaambiwa na moyo, wewe uendi mbinguni. Hayo unayofanya una uadui na Mungu, uko kinyume naye. Geuka leo. Utaishi naye mpaka lini? Utaishi maisha kuwa na uadui na Mungu mpaka lini? Kubeba mausengenyaji, mauongo, mpaka lini hizo kazi? Kija kwa Yesu tunasema kweli, pokea Yesu ya Bwana Mwokozi wako, okoka. Nasema umeokoka, unasema hizo wewe. Kama uadui umeondolewa ndani, umepatana na Mungu na amani naye. Si sema mambo ya Mungu. Sema Mungu aliyokuelekeza. Amesema hubiri Injili, hubiri. Shuhudia watu habari za uzima. Mbona tena wewe muongo? Mbona msengenyaji? Mbona mla rushwa? Mbona una uadui na Mungu? Mbona huna amani naye? Geuka leo. Geuka leo mwanadamu. Geuka leo baba. Yuko muumbaji aliye hai, aweza kukuokoa ukawa salama. Faraja za hizi watu, penzi timu nini, mimi mzee wa kanisa namtumikia Bwana. Kabla hujafika kwenye kutumika, hana shida ya kutumika. Uadui umeondolewa kati ya wewe na Mungu. Huwezi ukamtumikia adui yako. Huo ni uongo, hizo ni kazi mbovu, kazi zisizofaa, kazi hizo kufa.
Wewe unaweza kumtumikia adui yako? Unaweza kumshangilia adui yako? Kwa watu wengi wanasema wanamshangilia Mungu, wanamsifu Mungu, kumbe wanasifu miungu yao moyoni. Wanasifu miungu ya kuzimu ambayo ndio wanaifanya mambo yanayoelekezwa hiyo miungu. Praise team. Bwana, Bwana, umetuokoa, umetuokoa. Anatoka hapo kwa kuzini. Bwana yupo aliyokuokoa wewe? Umetuweka huru, umetuweka huru. Wewe. Umewekwa huru wewe. Mbona ni mfungwa? Mbona ni mtumwa? Nasema kila tenda dhambi yeye ni mtumwa wa dhambi, na mtumwa hakai nyumbani, siku zote anatumikishwa. Yuko Yesu leo, haweza kukuondoa kwenye utumwa ukawa salama. Bwana nasema mkikaa kwenye neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli kweli, tawaweka huru, na mkishawekwa huru mtakuwa wana, mtakaa nyumbani mwa Baba. Nafsi za wanadamu zinakataa kukaa nyumbani mwa Baba mwenye nafsi. Roho za wanadamu kila leo zinatumikishwa tu, hazikai nyumbani mwa Baba wa roho kila leo. Na ndio maana dhambi ni roho na inatenda kazi na roho ya mwanadamu. Anaenda kuzini mtu, naona anatembea mwili, kabla mwili hajaupeleka kuzini, ile roho imekubaliana na pepo la uzinzi. Roho ya uzinzi na roho yake vimepatana, na maelekezo ya wala imeshika ile roho, na ndio inayozini. Kama unataka kuamini hicho, wewe ona marehemu kama ataenda kuzini, si mwili upo? Hivi mtu anaweza katongoza marehemu? Eti marehemu anaweza kaenda kuzini? Ndio uelewe mwili hauende kuzini, roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu ndiyo inazini. Roho ya mwanadamu ndiyo inaenda kuroga, imepatana na roho ya uchawi na uganga. Ni kivuli analiacha ni mwili, yeye yuko kwenye vikao vya uchawi usiku. Marehemu akifa hataenda hata kwenye vikao. Ila roho imeripoti iko chini ya ulinzi, ripoti mahali inapotakiwa ilivyotenda. Lile limwili nipeleka udongoni, likaoza itoka udongoni. Kumbe inayotenda dhambi ni roho ya mwanadamu. Kumbe iliyo na uadui na Mungu ni roho ya mwanadamu. Hata unaona anachukua hatua, anainua hivi miguu kwenda kusengenya, ile pepo ya uongo ile imepatana na roho yake kwenda kusengenya, kwenda kusema uongo. Akiinua mguu hivi ni kwenye dhambi. Hainui mguu kwa ajili ya mema. Mpaka lini haya maisha ya mwanadamu? Hiyo roho irudi kwa mwenye roho. Kauka leo, aingie Yesu leo, aondoe huo uadui, jisalimishe leo. Yatosha kuitwa mzinzi, yatosha kuroga, yatosha mwanadamu kwenye dhambi. Yupo aliyejitoa msalabani mwenyewe. Anasema msalabani, alienda msalabani akagongomeka dhambi zetu wote, mimi na wewe, ili anayempokea tayari aondoe kile kiambazi, aondoe ule ukuta, ile roho ipatane na mwenye roho. Wewe na amani na Mungu, wewe ukoje? Bwana kupe neema leo. Bwana fungue fahamu zako leo. Toka kwenye vifungo vya dhambi, toka kwenye hayo maonezi, wala hujawa salama. Toka kwenye pepo za utambuzi. Saizi ndio anaingia na maigizo, anaingia kanisani maigizo, mtu anaendelea tena kutembea na mambo ya shetani yale yale. Hana shida Mungu na maigizo. Mwanadamu atahukumiwa na yale anayotenda, sio maigizo anayofanya. Hayana sehemu. Hukumu itasimama juu ya nafsi ya kila mwanadamu. Amesema kila nafsi itasimama kwenye hukumu, kwenye kiti cha hukumu. Yale anayoyatenda mtu ndiye atasimama naye. Hayo hayo anayotenda yatasimama kukuhukumu na kukuelekeza kwa kwenda. Wewe jidanganye, nitaombewa. Saa hizi ndio atakiwa kuchukua hatua kutoka kwenye hayo ulionayo. Hakuna maombezi ya wafu. Baada ya kifo ni hukumu. Yaani saa hizi ndio na maamuzi. Na usipoamua Kristo aingie moyoni humo kamkataa, kuna jehanamu wapendwa. Hiyo haina mlokole, haina mchungaji wala askofu. Hukumu itasimama kwa mwanadamu, atahukumiwa kama mwanadamu, hamna vyeo. Mimi nitasimama na matendo niliyotenda, na wewe utasimama na matendo. Kuhubiri hivi sio matendo, yale nayoyaishi ndio yanipa tiketi, nina amani na Mungu au na udui na Mungu. Anakubisa hizi wengi, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yeye mwenyewe ana miungu, yeye mwenyewe mlogi. Bwana amesema na mimi, amenifunulia jambo. Huku ni mapepo ya utambuzi. Umekufunulia, umekutana naye wapi? Mbona wewe mwenyewe muongo?
Mbona mwenyewe una madeni tena utoaji? Tapeli. Mbona una miungu? Toka mwanadamu. Acha uovu ulio nao. Yuko mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo, mwanadamu anakuwa salama, salama roho na mwili, anageuza fikra na fahamu, nafsi inaanza kumwelekea Baba mwenye nafsi. Watu wako makanisani, nafsi zao zinaelekea miungu ya hela, wanahisa na masakos. Akisimama ni hela tu, pokea gari, pokea muujiza, tunaenda kubarikiwa, tunaenda. Hayo ndio imebeba hiyo nafsi. Unaenda nao wapi? Mbona haya dunia? Apokee mambo ya dunia, aende nayo wapi? Nafsi haitaondoka na gari, nafsi haitaondoka na pesa. Danganywa na hayo, na wengi wamedanganywa, wamejaa kwenye makanisa, wanaruka na kushangilia huku wazinzi na walevi, wachawi na makahaba. Haambii kwamba acha uzinzi, anasema pokea muujiza, unatembea kwenye simu utapokea kwa jina la Yesu. Sijui Yesu yupi huyu. Yeye amesema aliacha enzi na mbingu aondoe uadui. Nafsi yako na Mungu. Unapotenda dhambi una uadui na Mungu. Na huyo sijui Yesu yupi huyu anawapa magari. Hii cruiser, nitangia nimefika hapa. Nimenunulia cruiser mpya, zinapigwa na kuuza. Cruiser utaenda nayo wapi? Nafsi inapanda cruiser. Nafsi ni ya Baba wa roho hiyo. Geuka mwanadamu, toka kwenye usingizi wa mzito na udanganyifu wa Ibilisi. Toka kwenye uongo ulio nao. Alienda msalabani mwana wa Mungu, aliaibishwa, alipigwa mijeledi. Hakuleta magari wala magorofa, hakuleta fahari ya dunia hii. Aliyakuta magorofa na magari na meli na ndege. Yeye alienda kwenye hori la ng'ombe kuvifanya vyote vile havifai, maana alileta uzima wa milele wa roho ya mwanadamu, ili kaishi na Baba wa roho maisha yasiyohesabika, kwa kuacha uovu moyoni, kwa kugeuka kumwendea Baba wa roho katika roho. Toka kwenye uongo ulio nao. Mwingine anakaa kwenye skrini, leo utapokea muujiza. Muujiza umo kwenye skrini, unamaliza kwenye skrini huko kulewa. Na hapo hapo kwa skrini unasikiliza sijui ni neno gani unaosikiliza. Na hawa wanamtumia na message wanachati huko wanasikiliza eti. Toka mwanadamu, utadanganya mpaka lini? Zinapita namba, tuma zaka, tuma sadaka kwenye namba hiyo. Tuma, naona tuma huko naenda kulewa. Kwa nani hiyo zaka? Ana shida na zaka Mungu? Ana shida na sadaka itume, afu ukalewe. Ni kwa Mungu huyo kweli? Yukario leo aliacha enzi na mbingu, akata kiu ya ulevi ndani yako, kata kiu ya uzinzi, kata kiu ya kuvuta bangi na sigara. Hiyo kazi ya mwana wa Mungu aliye hai. Mwanadamu aokolewe, mwanadamu awekwe huru, awe mbali na dhambi na maonezi ya Ibilisi, akarejee kwa Baba wa roho katika roho. Geuka leo, acha kukaa kwenye udanganyifu, acha kukaa kwenye vifungo. Watu saizi wamo duniani, ila wanatamka kwa jina la Yesu. Watu wapokee vitu vya dunia. Sasa kama anapokea hela, mbona kuna wengine hawajaokoka wana mahela tena kushinda anayesema pokea. Wana magari, wametoa ndugu zao, wametoa wake zao, watoto, makafara, nao wamepokea kutoka kwa nani? Hana shida na hayo. Hayo ni ya nyongeza. Cha kwanza ufalme. Utafuteni ufalme wa Baba wa roho na haki yake, mengine mtazidishiwa. Anataka upate ufalme wa Baba wa roho, kamwone Mungu milele. Mwanadamu, toke kwenye vifungo vya dhambi. Hilo ndio kusudi la Kristo, kuacha enzi na mbingu. Haleluya! Chukua hatua leo, fanya maamuzi leo. Yuko ambaye jitoa mwenyewe ili aondoe uadui uliokutenga na Muumbaji. Maamuzi yako ndani ya moyo wako, kumkubali au kumkataa. Ukimkataa utakuwa na uadui na Mungu. Ukimkubali ataondoa uadui, utakuwa na amani na Mungu, maana yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye salama yetu, yeye ndiye furaha yetu. Akishaingia ndani ya mioyo na kuondoa huo uadui. Simama kwa miguu hiyo miwili ambayo Mungu amekupa. Naamini amesema nawe jioni ya leo, na hata kama uko mbali, ili mradi umesikia neno hili na kulipokea, simama Napoenda kuomba, Bwana ataenda kulithibitisha neno kwa yule aliyeisikia na kulipokea. Kusudi lake ni kuondoa uadui uliokutenga wewe na Mungu, ili aweke amani kati ya nafsi yako na Baba mwenye nafsi. Pendezwe na sheria ya Bwana, pendezwe na kweli ya Mungu aliyetuumba, katende yaliyo yake kwa amani ndani ya mioyo. Hilo ndio kusudi ya neno aliyolituma jioni ya leo. Fumba macho kumheshimu Mungu. Wewe mwenyewe unaupeleleza moyo na neno umelisikia. Bwana tende jambo jioni ya leo, pitia hili neno, ilete wokovu, ilete uisho wa nafsi yako kurejea kwa mwenye nafsi.